Ningependa kukaribisha nyote kwenye kipindi hiki cha mchana wa leo. Ningependa kusema kwamba popote utakapoweza kunitazama, karibu ili sote tuweze kupata mafundisho ama tukaweze kujifunza pamoja ujumbe ambao Mungu amenipatia mchana huu wa leo. Na kabla sijaingia katika mafundisho, ningependa tupate prayer kwanza. Baba, ni kwa jina la Yesu Kristo ninakupa sifa na utukufu kwa ajili ya haya masaa. Mchana huu Mfalme Yesu Kristo, najua kwamba Mfalme Yesu Kristo kwa ajili ya kipindi hiki, haya mafundisho Mfalme Yesu na ujumbe ambao mtakatifu umeandaa na Mungu Mfalme Yesu Kristo. Yesu wa ajabu, kabla sijaanza Mfalme Yesu Kristo kwa ajili ya ujumbe na mchana wa leo Mfalme Yesu Kristo, sura rehema, nahitaji nguvu za Roho Mtakatifu kaweze kuniongoza Mfalme Yesu Kristo, nielekeze Bwana kama jinsi umependa Mfalme Yesu Kristo kufundisha watoto wako. Mtakatifu Yesu rehema, Jehova Redeemer mtakatifu, kwa kuwa najua kwamba kunayo mengi ambayo mtakatifu ungependa kuwafundisha mtakatifu na kurekebisha na kuleta Bwana yule ambaye Yesu aliyekuwa amepotea ama amepotoka kurejesha katika njia unaofaa. Mchana wa Mfalme Yesu Kristo, kabla sijaingia kwenye haya mafundisho, ningeomba Mungu shuka kutoka mbinguni, chukua nafasi kwenye madhabahu. Hakuna Mungu kama wewe, ukatumana Roho Mtakatifu ukaniongoze Mfalme Yesu Kristo, nipe hekima na maarifa, kwa kuwa Yesu unastahili. Bila Roho wako Mtakatifu, Yesu waje mtumishi wako hawezi kupenda lolote na hawezi kufundisha lolote, isipokuwa Bwana Mtakatifu, yote atakayoweza kutoka ndani mwangu yanatoka kwako Bwana. Asante kwa kuwa mtakatifu, utakapotenda wale wote watazamaji wangu watakaoweza kusikiza au kupokea ujumbe huu, ifanyike baraka kwao Mtakatifu, kwa yule mama, kwa mama ama mzee ama kijana ama huyu msichana, mtakatifu wote wakaweza kupokea ujumbe hii Mfalme Yesu Kristo, iweze kuwabariki Bwana, kuwainua na kuwabadilisha na kuwatoa katika njia isiyofaa na kurejesha katika njia unaofaa Mtakatifu. Ama shuka ukainuliwe na upokee sifa. Utakapotenda nitakushukuru jina lako na kulihimidi. Hakuna Mungu kama wewe. Utakapotenda wewe ni Bwana pekee. Najua una sababu na jina lako Bwana ni jina lenye nguvu na uwezo. Napojiandaa kwanza Bwana, ninaanza na wewe, nitamatisha na wewe Yesu rehema. Hakuna mwingine kama wewe, na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na hata nikuamini. Kwa hivyo ningependa kusema napoingia katika kipindi hiki, mtazamaji wangu mchana huu wa leo, ningependa kusema karibu sana. Kwa majina yangu naitwa Apostle Austin Ong'idoi Omunyini, kwa kanisa ambalo ni kanisa la Adonai Gospel Church, kanisa letu. Majina yangu ni Apostle Austin Ong'idoi, kwa kanisa, mtumishi wa Mungu wa kanisa la Adonai Gospel Church Ministry. Kwa hivyo kabla sijaendelea, ningependa kuchukua nafasi hii nikukaribishe wewe, karibu sana kwa ajili ya haya mafundisho, ujumbe ambao Mungu ameandaa mchana wa leo ili tuweze kushare na wewe pamoja. Ikubariki, ikujenge na ikuinue. Najua kwamba mchana huu Mungu amepanga mchana huu ili kana kwamba mimi na wewe tukajifunze pamoja. Kwa hivyo napoingia kabla sijaingia katika kipindi hiki, ningependa kusema tutaangalia kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Yohana mstari ama ni kitabu cha Yohana mstari wa 3 ama fungu la 3 mstari wa 19 mpaka 21. Tutaangalia kitabu cha Yohana fungu la 3 mstari wa 19 mpaka 21. Alafu tutaporuka mahali pale tutaangalia kitabu kingine, kitabu cha pili ni kitabu cha Ufunuo wa Yohana fungu la 3 mstari wa 19 peke yake. Kichwa cha ujumbe ambao tutakayoweza kujifunza mchana huu wa leo ni bayana juu ya maadili, bayana ya mama na msichana wake mkwe ama mke wa kijana wake.
Ujumbe wetu, kichwa cha ujumbe ni juu ya maadili baina ya mama na msichana wake mkwe ama mke wa kijana wake. Kwa hivyo kabla sijaingia mahala pale, ningependa, kwa nini siku hii ya leo, kwa kuwa Mungu amenipa huu ujumbe ili kana kwamba nikaweze kubariki, nikaweze kubariki ama kufanyika baraka kwa wengi ambao watakuwa watazamaji wangu. Kuna jambo ambalo nimekuwa nikikaa chini ndiposa Mungu akanipa ujumbe hii ama huu ujumbe. Kuna changamoto nyingi ambayo huwa hutokea wakati ambapo kijana anapopata mke. Wakati mwingine kijana, wakati ambapo bado angali kijana ama mwanafunzi anasoma, atakapohitimu ama kutamatisha masomo yake katika shule ya upili na aweze kujiunga na chuo kikuu, ama iwapo hatajiunga na chuo kikuu, unaweza pata kwamba baada ya kijana kumaliza kidato cha nne, maybe kaelekea mjini akatafuta ajira. Leo hii wakati ambapo kijana ametoka kwao na akaenda mjini kutafuta ajira, kokote anavyoweza kusema kwamba ataenda kutafuta ajira, itategemea na mahali ambapo Mungu amekusudia ili kana kwamba akaweza kuelekea kutafuta ajira. Aidha inaweza kuwa ni karibu na kwao ama ni mji ambayo iko mbali na kwao, maybe ni Eldoret, Kitale, Kisumu, Kakamega, Nairobi, Mombasa ama hata nchi za abroad, nchi za kule ughaibuni. Mahali shida huwa inatokea ni hapa. Mahali shida huwa inatokea ni hapa. Wakati mama amesomesha mama ama baba wa kijana na mama wa kijana wamesomesha kijana wao, na kijana akafanikiwa kumaliza kidato cha nne na akaelekea kutafuta kazi ama kujiunga na chuo kikuu, na baada ya kumaliza na Mungu akabariki kazi. Wakati ambapo shida huwa inaingilia ni wapi? Wakati kijana atakapofanikiwa baada ya kumaliza mambo ya masomo na akafanya uamuzi wa kufanya uamuzi wake wa kuweza kusema kwamba ni wakati wangu pia imefikia ya kuweza kupata mchumba ama kupata mke ninayempenda ili niweze kuishi na yeye. Shida huwa inaingilia hapa. Kijana baada ya kufanya uamuzi na akasema kwamba nimepata msichana ama yule ambaye nitakayeweza kuishi na yeye, ambaye nitakayeweza kufanya kama kuwa kama ubavu wangu. Shida hutokea hapa. Kijana anaweza kufanya uamuzi wake akiwa mjini, na baada ya kufanya uamuzi wake anaweza ishi na kijana maybe kwa miezi 6 ama miezi 8 ama mwaka moja ama hata zaidi ya mwaka moja. Shida huwa inaingilia hapa. Baada ya kijana kufanya uamuzi na kusema kwamba anataka mchumba ama ule binti apeleke kwa wazazi wake, na anapoanza kuipangia siku itakapowadia, kijana anasema siku imefika, kama jinsi ilivyokuwa nimekuelezea kwamba ningependa twende kwetu nyumbani ukaweze kujua kwetu, na hata ikiwezekana ningependa ukae nyumbani kidogo mwezi mmoja ama miezi miwili. Na hata mama huwa anapongeza kijana wake kwamba amefanya vizuri sana kwa kumletea binti ama msichana wake mkwe, huwa anafurahia sana. Lakini baada ya kufurahia, wakati mwingine unapata kwamba huenda baada ya kufurahia kuna jinsi ambavyo mama, wakati ambavyo kijana wake alipokuwa amepata kazi, kuna jinsi ambavyo huenda kijana alikuwa akimulisha mama yake, alikuwa akimtumia pesa za majukumu ama za matumizi. Kama jinsi unavyojua kijana akipata kazi huwa akipeana, huwa akitumana pesa kwa wazazi wake kusaidia wazazi wake, huwa akigawana, hii nitapeana kwa baba, hii itatumana kwa mama. Lakini kumbe ambavyo wakati ambavyo msichana amepatikana, binti amepatikana, msichana mkwe ameletwa, shida huwa inaingilia. Mama huwa anataka wakati ambavyo kijana amemuoa msichana, anataka huyu msichana aweze kuwa chini yake. Jambo la kwanza, anataka huyu msichana awe chini yake. Lakini wakati msichana anasema kwamba hapana, ni vizuri nitakuwa chini yako, na wakati mama anaposikia kwamba huenda huyu binti amekubali kuwa chini yake, anaanza kutunga sheria. Anasema wakati unaposikia kwamba bwana yako amekuja, lazima atangulie kwangu kwanza, na baada ya kuwa akikuja kwangu, ujue sasa baada ya kuja kwangu Lazima kule kwangu chakula cha jioni ndiposa aje kula kwako. Ningependa kuuliza swali, mama mkwe wewe, mama mkwe wewe, wakati unaposema kwamba unapangia msichana wako mkwe sheria kwamba ameoana na kijana yako eti kwa sababu wewe umesomesha kijana yako mpaka kidato cha nne, aidha ulisomesha kijana yako mpaka shule ya chuo kikuu mpaka akapata kazi. Wakati kijana wako alipomaliza masomo na akapata ajira, baada ya kupata kazi amekuwa amekulisha kwa muda ambayo kabla hajapata bibi. Kuna jambo ningependa na wewe uweze kuelewa. Kuna siku ambavyo utakuwa na kijana wako na ni jambo ambalo la lazima kijana akiwa na wazazi wake lazima awalishe. Lakini mama, ujue kwamba kuna siku nyingine utapata kwamba kijana wako atakuletea binti, kijana wako atakuletea msichana mkwe, lakini usije ukatunga sheria eti kwa sababu wewe ndiye uliosomesha kijana wako. Nataka nikueleze, ni vizuri kijana atakapotoka mjini, anapokuja kutembelea familia, kutembelea wazazi wake na kutembelea familia yake, ni vizuri pia umpatie kijana wako freedom, ili kana kwamba awe na muda pia ya kuonana na wewe, na pia vile vile awe na nafasi ya kuweza kukaa na familia yake. Isije kwamba wakati kijana wako anapokuja nyumbani utakuwa ukifuata kijana unamwambia unafanya nini kwa nyumba saa hizi? Kuja kwangu, nataka ukuje kwangu saa hii, nimekwisha tengeneza chai, nimekwisha tengeneza hata lunch, kuja huku ukule lunch. Nataka kusema hivi, sio vibaya kijana yako kuja kula chakula kwako, lakini pia ni vizuri anaweza kuja kula chakula kwa mama yake, na yeye vizuri pia anaweza kula chakula kwake, kwa sababu jue, ikiwa binti alitoka kwao akaona na kijana yako, inamaanisha sasa wamekwisha fanyika kuwa mwili moja. Na baada ya kufanyika kuwa mwili moja, ujue sasa msichana ambaye alitoka kule, ambaye aliletwa na kijana yako, amefanyika binti yako ni msichana mkwe. Ujue amekuja kwako na ni msichana wako, bado mtoto wako ambaye kijana ni mvulana ni kijana ambaye ameoa huyu binti ni mtoto wako. Kwa hivyo wote utakuwa na watoto wangapi nyumbani? Utakuwa na watoto wawili, ni kijana yako uliyemzaa na msichana ambaye ni binti ambaye msichana wako mkwe ambaye ameletwa nyumbani. Kwa hivyo ningependa kusema kwamba mama, ingekuwa vizuri ungewapenda wote na wapatie mafundisho ambayo itakayoweza kuwaleta wao pamoja. Lakini usiingie katika nyumba ya kijana yako ikaonekana kana kwamba unajaribu kuwatenga. Leo hii kuna familia ambao wametengana kwa sababu ni mama mkwe amefanya kijana akae bila mke. Kijana akileta huyu msichana baada ya kumwacha nyumbani mwezi mmoja, mama anamwambia kuja, kuja uchukue kijana mke wako, kuja uchukue mke wako. Mke wako sitakaa na yeye kwa sababu anisikizi, akae nyumbani, hataki kufanya vile anataka, hataki, nikimwambia afanye hivi hataki. Kwa hivyo kuna baadhi za vijana ambao walikataa kwenda kwao, walikataa kwenda nyumbani, wanaishi mjini kwa sababu anapotafuta binti, anapotafuta mke, akipeleka kwao nyumbani, inaonekana kana kwamba kila binti, kila mke anapopata, inaonekana mbele ya wazazi wake kwamba sio mzuri. Kijana akaleta wa kwanza, mama akasema ni mbaya. Akaleta wa pili, mama akasema ni mbaya. Akaleta wa tatu, mama anasema ni mbaya. Akaleta wa nne, mama anasema akakuwa polisi. Najua kijana wangu nilifundisha mpaka amekuwa wakili. Najua kijana wangu nilifundisha mpaka akapata kazi ya kuendeshaji ndege ama kuendesha ndege. Nataka nikueleze, ulisomesha msichana kijana wako ndio. Nataka ukumbuke jambo moja, si hata ule msichana, ule binti ameletwa kwako na kijana yako, si hata yeye amesomeshwa na wazazi wake. Hata yeye amefundishwa, amesomeshwa na wazazi wake. Kwa hivyo unaposema kwamba umesomesha kijana wako mpaka kumwezesha kupata kazi, nataka kuuliza swali, jinsi ambavyo umesomesha kijana wako ndivyo vile vile hata huyu binti ambaye ameleta kwako na kijana wako pia alisomeshwa pia na wazazi wake. Huenda ni kazi tu hajapata, huenda ni kazi hajapata, lakini pia amesomeshwa. Mama mzuri, ni vyema usilete chuki, usikuwe wewe unakuwa kikwazo kwenye nyumba ya kijana yako. Kila msichana akileta ni mbaya, kila msichana akileta ni mbaya, kila msichana akileta ni mbaya. Ni kwa sababu unataka kukontrol msichana ambaye ni mke wa kijana wako, ambavyo sio hiyo, sio ungwana. Hiyo ni kupotoka katika maadili, ni kupotoka kitabia. Kwa hivyo utakuwa kuona nyumba za wenzako zinaendelea, Nyumba za majirani zinaendelea, nyumba ya shemeji yako inaendelea, lakini kwako haiwezi kuendelea kwa sababu kijana yako hataweza kuwa na mke, kwa sababu anapoleta mke mama yake anasema ni mbaya, anapoleta mke mama yake anasema ni mbaya, akileta huyu mama yake anasema ni mbaya. Ni yupi ataletwa mahali pale atakuwa mzuri? Wakati mwingine ule binti ameletwa mahali pale baada ya mumewe kusema kwamba wacha nirudi mjini, kakaa nyumbani kidogo na mama yangu. Mama anaanza kumweleza kwamba sasa vile umekuja, kuna mambo nataka nikuelezee, kuna mambo nataka tukae na wewe tupange, kuna mambo nataka nikwambie vile utakuwa unafanya, kuna mambo nataka nikuelezee, nataka uwe unafanya kama mke wa mtoto wangu, kuna mambo nataka nikuelezee, siku ikifika nitakuelezea. Baada ya wiki anaanza kumweleza sasa, hapa nyumbani kwetu hapa ndio tuweze kutajirika, ndio tuweze kuwa na utajiri, tunafanyaga hivi, tunafanyaga hivi. Ningependa, kuna kitu nataka ushike, kuna kitu nataka ushike na usishtuke. Na kuna jamii zingine unapata kwamba huenda ni wale ambao wanapenda kumiliki ushirikina. Unapata mtu anasema kwamba nataka unyonyeshe nyoka, unyonyeshe nyoka ama mtoto wangu atakapoweza kuja usishtuke, kuna mgeni anakuja. Atamuelezea kuna mgeni anakuja, kaa chini unyoroshe miguu, kuna mgeni atakuja na usishtuke. Wakati msichana mkwe anapofikiria huenda kuna mgeni anakuja, akifikiria ni wageni wa kawaida anakuja, kumbe ni yule nyoka ndiye mgeni ambaye mama amekuwa akimwelezea msichana wake kwa wiki moja ama wiki mbili ama hata wiki tatu ama hata mwezi, akimwelezea kuna kitu nataka nikuelezee, kuna kitu nataka nikuelezee. Wakati msichana anakuja kujua kumbe ni ushirikina ndio iko kwenye hiyo familia, wanataka huyu msichana akubali kumiliki, akubali kurithi uchawi, akubali kurithi kumiliki uchawi. Wakati msichana anasema, mama, mahali mimi nilikotoka sijawahi kuona haya, sijawahi kuyaona yale mambo nayoyaona leo, sijazoea na sitaweza, kwa sababu ile familia na ile jamii nimetoka, hakika sijawahi zoea na sitakubali, kwa sababu hatuna mazoea kwetu, hakuna hiki kitu ambacho unachonielezea. Wakati mama anasema hapana, kubali tu, kwa sababu utakapokubali ni utajiri, utakapokubali ndipo utakapoweza kukaa kwenye hii familia, utakapokubali ndipo nitakapoweza kubali, nitakaporuhusu wewe ukae na kijana yangu. Utakapokubali hiki kitu ndipo wewe utakapoweza kubali na kijana yangu, ndipo wewe utakaa na kijana yangu mpaka kuzeeka. Iwapo hutakubali kumiliki hiki kitu, wewe hutaishi na kijana yangu, wewe utaondoka. Kwa hivyo kuna baadhi ya mama mkwe mara nyingi huwa kikwazo, anataka msichana mkwe akubali kumiliki uchawi ndiposa aruhusu kuishi na kijana wake. Ndio wakati mwingine ukiona binti alienda akaolewa na akarudi nyumbani, wakati mwingine huenda alikuwa anashurutishwa uchawi, alipokataa akaambiwa hautaishi hapa, itabidi urudi kwenu. Kijana yangu ataoa msichana mwingine, kijana wangu ataoa ule binti ambaye nitakayempenda, nitakayemtaka. Kila binti kijana huyu atakapoweza kuleta, ataambiwa kuna mambo anataka kuelezewa, kuna mambo anataka kuelezewa, kuna mambo anataka kuambiwa. Wakati msichana atakapofika siku baada ya siku, siku baada ya siku itakapowadia, atakuwa anaambiwa kuna mgeni anakuja, na huyu mgeni atakapokuja, kubali na usikubali kutoroka na usitetemeke. Na wakati ambao msichana amekaa chini, anaambiwa ngojea wageni wanakuja, kumbe ni yule joka mkubwa wa kifamilia ya ushirikina, anaambiwa sasa, huyo ndio mgeni, usishtuke msichana wangu, na utakapotu kubali hiki kitu, wewe utakaa kwenye hii familia, wewe utakaa kwenye boma hili, wewe utaishi mahali hapa mpaka kuzeeka. Na utakapokataa, hautakaa na kijana yangu, hautaishi na kijana yangu, hautakaa kwenye hii familia, wewe utaondoka. Na mimi nikisema mimi ndio nilizaa kijana yangu, wewe utaondoka. Mimi ndio kusema, nikisema nimesema. Kuna wamama mama mkwe wengi ambao wamevunja nyumba za watoto wao kwa sababu ya kushurutisha wasichana wakwe ama mke wa kijana wake ushirikina. Mama, ubadilike kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mama, ubadilike kwa kuwa Yesu anakupenda. Usije unavunja nyumba ya kijana yako every time again. Kila kunako kucha anapoleta huyu msichana, hata kijana mwenyewe hajui kwa nini mke wake anaambiwa. Na wewe kijana, wakati mwingine unapopata familia, ukipata binti umepeleka kwenye nyumbani, Ukiona mke wako anakuambia hatawezana nyumbani, kuna mambo anaambiwa kufanya ambayo sio kawaida, tafadhali mrudishe mjini, usikatae, usio unaleta kikwazo. Hapana, kakaa nyumbani. Mambo ya kwenu unaofahamu na unaelewa, na kama unafahamu mambo ya kwenu, wakati mwingine ni vizuri kusikiza sehemu zote, usisikize upande mmoja. Kuna nyumba nyingi, wao utakuja kugundua, utakuwa ukienda huyu msichana nyumbani, mama yake anakuambia sitakaa na huyu msichana, mtoe hapa, ana tabia nzuri. Hata wakati mwingine anaweza singiziwa kwamba anatembea na wanaume, wanaume huwa wanalala kwa hiyo nyumba, sio kwa sababu analala na wanaume ama anatembea na wanaume, ni kwa sababu amekataa mambo ya mama yako, ni kwa sababu amekataa ushirikina ya mama yako, ni kwa sababu amekataa kurithi nyoka ya mama yako. Kwa kuwa nataka kusema kwamba ushirikina sio biashara, ushirikina sio maisha mazuri, ushirikina haipendezi Mungu. Ubadilike mama, ubadilike mama mkwe, ruhusu kijana yako akae na mkewe. Wacha kuingilia kwa sababu ya kusurutisha msichana mkwe kumiliki ama kurithi uchawi. Wacha kusurutisha mke kijana msichana wako mkwe ama mke wa kijana yako kurithi nyoka. Kuna mama wengi wamevunja nyumba, ndoa za vijana za watoto wao kwa sababu ya kulazimisha, kusurutisha kumiliki uchawi, kurithi uchawi. Kwa hivyo mama, ningependa kusema kwamba usiingilie nyumba ya kijana yako, usisurutishe msichana wa kijana yako ndiposa akae na kijana yako eti kwa sababu amesoma, eti kwa sababu ana kazi nzuri, eti kwa sababu anafanya kazi kwa serikali, eti kwa sababu anafanya ni mwalimu, eti kwa sababu ni askari, eti kwa sababu ni daktari, eti ndipo aishi hapo, lazima akubali kushika ama kumiliki ama kurithi mambo ya hiyo familia. Mama, wacha kuvunja nyumba ya kijana yako kwa kusurutisha msichana au mke wa kijana wako kushiriki ushirikina. Tafadhali, kama wewe umekubali kumiliki uchawi, wewe umekubali wewe utaelekea jehanamu. Wewe kubali tu kubeba mzigo yako, siku yako ya kiyama itakapofika, wewe unajua mahali utaelekea na mzigo yako. Kwa kuwa maandiko yanasema kwamba kila mmoja siku itakapofika ataubeba mzigo wake. Kwa hivyo wewe kama ulikubali kubeba mzigo ama kumiliki ushirikina, wewe endelea kumiliki ushirikina. Hata hiyo nyoka uko nayo, tafadhali endelea kumiliki wewe mwenyewe, wala usisurutishe mke wa kijana wako ndiposa akae na kijana yako. Ni tabia mbaya, na hiyo sio ungwana. Mama, uwe na maadili mema, uwe na discipline. Kijana yako leo ataleta huyu ni mbaya, huyu ni mbaya, na hata kijana yako hajui ni nini inafanyika. Hata kijana na wewe uvute hiyo. Mama yako atakwambia huyu msichana mke wako ni mbaya, ukileta wa pili anaenda ni mbaya. Hata kuna mke mwingine umemleta anaondoka, hata kwambia kwa nini ametoka kwenu na ameondoka kabisa, hata kupigia simu ama akikupigia simu, ukimpigia simu atakapopokea simu yako atakuelezea, mambo ya kwenu hapana, tafuta mke mwingine, tafuta mke mwingine, mimi kwenu hapana. Kwa nini anatoka kwenu? Mke wako anatoka kwenu. Wewe ulikuwa mjini unafanya kazi, lakini ametoka kwenu na akabeba mzigo wake, akabeba kila kitu alichokuwa nacho chake na akaondoka, akasema kwenu hapana. Kuna wasichana ama kuna wake ambao, kuna mabinti ambao waliondoka kwenye ndoa kwa sababu ambavyo ya kusurutishwa uchawi, na akaona kwa sababu hii familia sitawezana hii uchawi ya hii familia, sitamiliki nyoka hapa, sitarithi uchawi ya hapa kwetu, hakuna uchawi kwetu, hakuna nyoka, na sitawezana na mambo ya kurithi uchawi ama kurithi nyoka. Afadhali nijikate pole pole, kwa sababu nilisema nitamwambia mume wangu, kwa sababu huyu kijana ambaye ni mume wangu na mama yake ni kitu kimoja, nikimwelezea hata nisikiza, atasikiza mama yake. Kwa hivyo mimi nitaonekana mbaya, itabidi ajitoe tu pole pole na aweze kuondoka na kuambia tu mimi mambo ya kwenu sitawezana nayo, wewe naona kwamba tafuta mke mwingine. Sasa wewe utakuwa ukifuatilia arudi kwenu ama arudi kwako, na nakataa. Ukileta wa pili bado vile vile kwambia mambo ya kwenu sitawezana nayo, wewe leta mke mwingine. Ukileta watatu anakuambia mambo ya kwenu hapana, tafuta mwingine. Wewe kama kijana ndio unaoa msichana, unaoa binti. Kwa nini wewe unaoa binti na kuacha kwa mama yako? Huyu ameenda, huyu wa pili mama yake anakuambia ni mbaya, wa pili ni mbaya, wa tatu ni mbaya, mpaka watano ama wa 10. Na wengine walioa binti wa kwanza ama msichana wa kwanza ama mke wa kwanza, Ama wa pili nauliza shida ni nini? Baada ya kupeleka kwetu, mke wangu anageuka, anaenda, hataki kuangalia nyuma na hataki hata kuongea na mimi. Hata ungejulisha maneno, mwambie mke wako atoke kwenu akuja kae naye mjini. Mambo ya kusema aende nyumbani, achana naye. Kuna familia ambao imevunjika, ndoa zimevunjika kwa sababu ya kushurutishwa uchawi. Msichana wa kijana ama mke wa kijana anashurutishwa ushirikina ama kumiliki nyoka, kurithi uchawi. Asipokubali hataishi kwenye hiyo familia. Na je, kama huyu msichana kwao mahali ametoka kuna ushirikina, atakubali kurithi? Na kuambia msichana usikubali kurithi uchawi, kwa sababu ndiposa tu uishi na huyu mumeo ambaye ni mumeo ambaye anafanya kazi ya maana. Ni afadhali mweleze mumeo, usijikate kona, usije kumweleza, mweleze ukweli. Asiposikiza basi ndiposa utakapoweza kuchukua uamuzi mwingine. Tafuta mumeo mjulishe, ikiwezekana tafuta pia wazee wa kanisa, pia julisha wazazi wako, kisha hatimaye kabla hujakata kona. Lakini usikubali kumiliki uchawi. Usikubali kwa sababu eti bwana yako anafanya kazi ya maana, eti bwana yako anapata mshahara mzuri, eti bwana yako amejenga nyumba ya kifahari, eti bwana yako kwa area yao yoyote, kwa hiyo community hakuna mtu amejenga nyumba kama yake, hakuna mtu na magari mazuri kama hiyo. Ni afadhali uende ukae na ule mtu hana fedha na ukae kwa amani kuliko kumiliki uchawi ama kumiliki nyoka na ukose usingizi kila siku, unalala ukiwa na stress. Kile ambacho hauna mazoea ya kukaa nacho, hicho kitu ambacho utakapoanza kujifunza utakuwa na stress, na machoni pa Bwana Mungu ataona kama mambo ambayo utakuwa unaasi machoni pa Bwana, kwa kuwa ni chukizo. Kuna baadhi ya vitu ambavyo Mungu ameruhusu kumiliki na kuweza kukua nazo, ng'ombe, kuku na mbuzi na kondoo. Lakini kuna baadhi ya wanyama ambao kwenye Biblia haijaruhusiwa mwanadamu kumiliki ama kukua nacho katika maisha yake. Kwa hivyo ningependa kusema hivi, mama, usisurutishe kijana yako, msichana yako mkwe kumiliki uchawi ndipo aishi kwa boma lako. Tafadhali usisurutishe msichana wako mkwe ndiposa akae kwa boma lako, ndiye aishi na kijana yako. Usisurutishe kumiliki uchawi, kurithi nyoka, kurithi miungu, kumiliki miungu. Mama, badilika katika maadili, uwe na discipline. Ruhusu kijana yako akae na mke wake kwa amani. Wacha tuangalie Biblia hapa tuweze kusoma kitabu cha Yohana fungu la 3 mstari wa 19. Inasema hivi. Tasoma kitabu cha Yohana fungu la 3 mstari wa 19. Mama, nataka usikize na kijana usikize. Kijana, ukiona mnaoa mke anaenda, umeoa wanawake wamefikisha 6, enda uchunguze kweli nyumbani, kuna uchawi, kuna kitu imefichwa mahali pale ambacho wewe ukijui. Wewe inaweza kuwa unajua, lakini unajifanya kana kwamba hujui, na hutakuwa na familia kwa sababu hiyo. Utakuwa na fedha lakini hutakuwa na familia. Hata fedha ukiwa nayo unaona familia, hizo fedha haikusaidii, haitakusaidia. Una fedha na una familia. Ni raha nzuri na ni baraka na ni raha nzuri ukiwa Mungu amekubariki kazi, amekubariki fedha, na uwe na mke, uwe na watoto. Lakini uko na mama, una wazazi, lakini hauna familia, ni kazi bure. Hizo fedha haikusaidii. Maana wenzako wanaendelea na familia na nyumba zao, wanaendelea na familia zao, lakini wewe hauendi mbele. Maisha yako imesalia vile vile jinsi ilivyokuwa tangu mwanzo. Nasema hivi 19 nasema hivi, Yohana, kitabu cha Yohana fungu la 3 mstari wa 19 inasema hivi: na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru. Kuna baadhi ya watu ambao wamekataa mwangaza, wameacha nuru, wakaona kwamba afadhali kuenenda katika njia za giza. Ndiposa Biblia inasema kwamba Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Huyu mama Mungu amependa giza kuliko nuru. Mama, wacha giza, wacha uchawi, wacha nyoka, wacha panya, wacha majini, wacha tortoise, wacha maovu, ubadilike. Wacha giza, kuja kwenye nuru. Wacha kupenda giza ukaiacha nuru. Wengine unapata hata ni wamama kwa kanisa, lakini wako na uchawi kwenye familia, wana uchawi kwenye maboma zao. Toka kule kwa giza kuja kwenye nuru. Wacha kupenda giza ukaiacha nuru. Njoo kwenye nuru, njoo ukabadilike. Badilisha fikra, badilisha mawazo yako, badilisha mienendo, ukapenda nuru na ukaweze kukaa na msichana mkwe katika njia ya amani na furaha. Ukapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. 20. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru. Maandiko yanasema kwamba kila mtu, maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru. Kila mtu apendaye mabaya huichukia nuru. Kwa hivyo mama, umependa giza, umechukia nuru. Nami nakwambia kama mtumishi wa Mungu, wacha giza, wacha maovu, wacha kumiliki zile vitu ambazo hazileti faida. Inabomoa ndoa, inabomoa familia, inaharibu familia. Uwe na maadili mema. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Matendo yake yasije yakakemewa. Na mimi nakukemea leo mama, hata kama umesomesha mtoto wako akaenda mpaka ng'ambo, usisurutishe msichana wako mkwe ndipo aolewe na kijana wako, aishi na kijana yako. Usisurutishe uchawi. Kama umekubali utaenda jehanamu, mama kubali peke yako kwenda jehanamu. Hiyo nyoka uko nayo, hiyo nyoka umekubali kurithi, ambao maybe ulirithi kwa baba yako, ama ulirithi maybe ulinunua, ama ulitumia fedha, ama ulirithi kwa mtu fulani wa jamii. Vile umekubali kubeba mzigo wako, usibebeshe mpaka mke wa kijana wako, usibebeshe, usisurutishe kumiliki uchawi ama ushirikina ama kulea nyoka au majini na vitu vingine ambavyo vinavyofanyika mbele za Mungu kwa chukizo. Bali yeye atendaye kweli, maandiko yanasema hivi, bali yeye atendaye kweli, bali yeye atendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Tunaporuka ingine, napokaribia kumalizia, nimebakisha muda kidogo, napokaribia kukamilisha na kuangalia kitabu cha pili, Ufunuo wa Yohana fungu la 3 mstari ule wa 19 peke yake inasema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Najua mafundisho yangu huenda haitafurahisha watu wengine. Kuna baadhi za wale watu ambao huenda haitafurahia, lakini vizuri kuambia kwamba usivunje nyumba ya kijana yako eti umesomesha mtoto wako, ama eti ndiposa msichana wako mkwe akae na kijana yako. Lazima akubali mambo yako, lazima akubali uchawi yako, lazima akubali mambo ya kifamilia. Hakuna utajiri itakaotokana na uchawi, eti kumiliki nyoka. Hakuna utajiri utakaotokana na ushirikina ama uchawi au nyoka au joka. Hakuna, ama majini. Hakuna. Najua mafundisho yangu huenda kuna baadhi ya watu watafurahia, lakini mama nikuambie, mama yangu nikuambie kwamba ni chukizo machoni pa Bwana. Ndoa nyingi zimevunjika, vijana wengi Miliki nyoka. Na nitakwambia hata kama mafundisho yako haitakufurahisha, lakini vizuri mama, ruhusu kijana yako kuoa msichana wako mkwe na waishi naye kwa amani. Msichana huyo anapokaa kwako, wacha akae na kijana yako kwa amani, usimsumbue. Eti asipokubali kumiliki uchawi hataishi hapo. Eti kijana yako umemsomesha, kwa unafikiria ule binti ameletwa polepole yasoma? Hata yeye amesoma, ni vile hujamuuliza alisoma mpaka wapi, ni vile haujamuuliza. Hata huyu msichana wa wenyewe ameleta kwenye familia hiyo, kwenye hiyo familia yako, hata huyo binti wa wenyewe pia amesomeshwa, ako na elimu. Usione tu ni kijana yako peke yako, wewe ndiye peke yako leo msomesha. Hata kuna wazazi wengine ambao pia wao walisomesha binti wao. Kijana wako ako nje ama ako mjini. Inasema hivi, Ufunuo wa Yohana fungu la 3 mstari wa 19. Inasema hivi peke yake 19. Inasema hivi, wote ni wapendao mimi na wakemea. Sikiza vile maandiko inasema, wote ambao Mungu anawapenda ama Yesu anawapenda atawakemea, atawasaisha watoke kwenye giza waje kwenye nuru. Na mimi nakukemea kwa jina la Yesu, pitia kwa maandiko, nakukemea mama mkwe, tafadhali uwe na maadili mema. Hiyo sio ungwana. Utakuwa ukivunjia kijana yako. Wasichana wangapi wameondoka? Wangapi wameenda? Kijana yako mpaka akikaa leo, hata ule msichana ameleta pengine hatamaliza mwaka, pia ataondoka kwa sababu ya tabia zako, au kwa sababu eti unaringa kijana yako ulisomesha mpaka ukamwezesha kupata kazi. Sasa wewe utageuka kuwa mke wa kijana yako. Kijana yako atalala na wewe. Kijana yako unaweza ruhusu kuja kuishi na wewe. Tafadhali toka kwenye giza mama, uwe pokea maadili mema, jifunze maadili mema. Mama mkwe, jifunza kuwa na maadili mema, uwe na discipline, uwe na nidhamu. Familia yako iweze kupanuka, ipate kuongezeka, ipate kuendelea, wapate kuishi kwa amani na furaha. Na Mungu atakubariki mama, na Mungu atakuongezea miaka mingi mama, na wewe pia uone wajukuu na vijukuu. Wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii utubu. Kwa hivyo mama, mimi nakwambia kwamba kupita kwa maandiko ninakukemea kurekebisha mama mkwe, na kijana pia nakurekebisha. Ukiona mama yako anakuambia every time and then mke wako ni mbaya, mke wako ni mbaya, umfukuse, na wewe unamfuata tu unamfukuza. Mke wako ni mbaya, wewe unamfukuza, unaleta watatu mpaka wa 10, hata mpaka 15. Kujawahi patikana hata na mke umeleta hata siku moja mzuri kwa mama yako amekuwa mzuri. Si hata wewe ungejiuliza, nani wangu hao wake zangu wote umewaleta wakiendanga wote ni wabaya? Si hata wewe ujifunze kitu? Si hata wewe akili ifunguke? Si hata wewe amuke kwa darasa? Hata wewe amuke usingizi. Ukileta huyo mwingine usipeleke nyumbani, wacha akae na wewe mjini. Au akienda na wewe kwenu nyumbani kutembea tu na mnarudi na yeye. Mwende na mke wako leo. Ukimaliza na yeye wiki, ishi na yeye wiki huko, lakini usiruhusu kuachia mama yako, maana hata huyo ataondoka kama hao wengine. Nenda na mkeo nyumbani na kwa vile unapenda, na urudi na yeye mjini. Kama ni ng'ambo abroad, nyinyi za ugaibuni, rudi na yeye ugaibuni. Usiwachie mama yako, maana mama yako atafanyika kuwa kama kikwazo na kizingiti cha wewe kuweza kuwa na mke. Utabaki hivyo ukiwa ni hivyo. Kwa hivyo ni vyema kusikiza mama yako, lakini kuna mama mengine pia unaposikiza, angalia mazuri yatakayotoka ndani ya kinywa chake, na utakapoweza kuona kwamba ndani ya kinywa chake pia kuna mabaya ambayo sio mazuri, na wewe mwenyewe utajitenga na utajifunza kwamba kuna mengine sitafuata na kuna mengine nitafuata, mengine sitayafuata. Kwa hivyo uyachuchunge, sio maneno yote mama yako atakayeweza kuzungumza yote ni mazuri, mengine ni ya kupotosha. Mengine ni ya kupotosha. Kwa hivyo mama, Leo mafundisho haya ilikuwa ni maadili, juu ya maadili mema baina ya mama na msichana wake mkwe ama mke wa kijana wake. Kwa hivyo ningependa kusema kwamba watazamaji wangu, kwamba popote uliko, Mungu akubariki na kutende mema. Kanisa letu linapatikana maeneo za Riverbank ya Apostle Austin Ong'udoi. Kanisa letu linapatikana katika maeneo za Tasia Riverbank. Na kukaribisha kwenye ibada yetu. Kesho ni tarehe 26, ni ibada ya prophecy. Ni ibada ya prophecy na uponaji. Njoo ukiwa na mtu mgonjwa, lete kanisani na atapona. Ukiwa unataka prophecy, njoo kesho tarehe 26, tutakuwa na ibada hapa kanisani na Mungu atakubariki. Nitakupa prophecy, na ukiwa na mtu mgonjwa au wewe mwenyewe ni mgonjwa, nakukaribisha. Ukiwa town, chukua gari ya kutoka town, chukua gari ya kutoka town, chukua gari ya forward shilingi 50 asubuhi, na itaweza kuleta wewe mpaka Biseta. Na utakapofika Biseta, mahala pale utakapofika Biseta, chukua pikipiki shilingi tu 50 mpaka Tasia Riverbank Asas Academy. Kisha hatimaye utapiga simu. Nambari yangu iko hapo chini. Ukiangalia hapo chini, ukiwa na chini ya TV yako, utaangalia kuna namba hapo chini. Kuna namba yangu hapo chini, na utakapoweza kukuwa na hiyo namba, na kama pengine utakuwa na haraka, nitakupatia size kama nitatoka hapa, nitakupatia. Kwa hivyo utakapofika Asas Academy Riverbank Tasia Asas Academy, nipigie simu na kisha hatimaye nitapokea namba yako ama simu yako, nitatuma mtu akuchukue, na kisha utaweza kufika kwenye ibada yetu na Mungu atakubariki. Changamoto yote unayopitia ama kuna mtu wako anapitia changamoto zote, ninakukaribisha, mjulishe, njoo na yeye na utamwona Mungu na macho. Akiwa mgonjwa, magonjwa yote ambayo yanamsumbua, kila aina za magonjwa, chukua yeye, mweke kwa gari, mweke kwa pikipiki. Kutoka maeneo za Tasia, tumia gari ambazo za ukiwa maeneo za fedha, chukua hizo gari ziko hapa za white, itakuleta mpaka Makuti. Ukifika Makuti ama kwa polisi hapo SDA, ukifika kwa SDA magari za Makuti utatumia shilingi 50 kufika kwa SDA. Piga simu, na hiyo simu yako itakapofika, itakapoweza kuingia kwa simu yangu nitaweza kurespond, kisha hatimaye utachukuliwa na utaweza kufika kanisani, na kisha Mungu atakubariki na utaona ukuu wa Mungu. Ni shilingi tu 50 kutoka SDA, utaweza tu kuja na mguu, na kama unaweza kuwa na haraka utatumia pikipiki shilingi 50. Lakini zaidi ya yote nitakupatia namba yangu ya simu. Namba yangu ya simu ni 07 05 17 71 15. Nitarudia tena nambari yangu ya simu. Ukitaka kuonana na wewe weekdays, huwa nafanya ibada hapa na huwa naonana na watu one on one. Nitakupatia namba naporudia 07 05 17 71 15. Nambari ya pili ukipiga hiyo ukipata ikiwa busy, na kupatia nambari ya pili. Nambari ya pili ni 07 00 82 09 12. Nitarudia ni 07 82 09 12. Utakapopiga hiyo namba na Mungu wa mbinguni, utakapofika SDA kutoka Makuti ama utakapofika Asas Academy Riverbank Tasia, simu yako utaipokea na nitatumana mtu atakuchukua na kisha utafika kwenye ibada. Kila aina za magonjwa, magonjwa ya arthritis, Vidonda za tumbo, ulcers, kuumwa na kifua, kuumwa na kichwa, kila aina za magonjwa, njoo. Umetafuta kazi, ukipata kazi, kazi huwa inaisha kwa muda sio mrefu. Unapata kazi inaisha baada ya mwezi moja, mwezi miwili, miezi mitatu. Nitafute kwa simu yako, utapona. Yesu atakuponya na atakuponya na atakuponya kabisa. Utafunguliwa na utafunguliwa. Utakapoenda raundi kutafuta kazi mwaka huu wa 2025, utakapotoka hapa baada ya kukutana na mimi mwaka huu wa 2025, utakapopata kazi hautaachishwa ghafla, kwa sababu najua kwamba kuna roho fulani inayokuandama baada ya kupata kazi. Haumalizi, ukimaliza mwezi moja ni bahati, ni mwezi moja, mwezi miwili, miezi miwili, miezi mitatu, kisha kazi yako inakamilika ama inafika tamati. Lakini utakapopata na wewe, Mungu atakufungua na atakuondolea matatizo hayo, na wewe Mungu atakuweka huru na utapona. Changamoto ya kazi, kutopata ajira, kutokuwa na changamoto za ndoa, nitafute kwa simu yako. Changamoto za magonjwa, nitafute, na Mungu atakubariki. Karibu sana, karibu, karibu na kukaribisha. Ni Apostle Austin Omunyini. Mungu akubariki. Wacha niombe na wewe, wacha niombe na wewe. Na kabla sijaomba na wewe, tafadhali natamatisha. Ukiwa na support yako kipindi hiki ama program hii, tafadhali watazamaji, our viewers, haiwezi endelea bila support yako. Ukini support utakuwa umesupport program hii. Ukisupport program hii utakuwa unataka ujumbe hii kaweze kufikia watu wengi ambao hawajaupokea, na kwa njia hiyo Mungu atakubariki. Iwapo Mungu atakugusa kwa mafundisho haya ambayo Mungu amenipa mchana wa leo, iwapo umeguzwa na Mungu amekutembelea na amezungumza na wewe, tafadhali nipe support yako, nipe support yako, na utakaponisaidia ama utakaponisupport ama kusupport program hii, na Bwana atakufungua milango yako na atakuinua na atakupigania. Ningependa kusema hivi, unapotaka kunipatia support yako, kwa hizo namba nimepeana, hizo namba nimepeana, kwa hizo namba nimepeana, ama ukitaka kutumana support yako nitakupatia kama ni paybill number, nitakupa paybill number. Paybill number ni 75 65 67, sorry, 75 67 56. Paybill number. Account number ni 403266. Nitarudia, ukitaka kulipa support yako ili program hii ikaweze kufikia wengi na wengine ambao hawajaweza kuipata. Ningependa kusema kwamba program hii haiwezi kuendelea bila support yako, na hitaji. Kuna wakati mwingine inafika pia inahitaji fedha, kwa sababu haiwezi kuendeshwa bila fedha, na support yako nitasema kwamba Mungu akubariki. Nitasema hivi, ukitaka kupeana support yako nitakupa paybill number, na hata hapo chini utaiona paybill number ni 75 67 56. Paybill number, account number 403266. Tafadhali ni support program hii. Mungu atakubariki na utaenda mbali, maisha yako hayatakuwa jinsi yalivyo. Mungu wa mbinguni aliyepanga program hii ili tupatane na wewe, ili akutane na wewe kupitia kwa mtumishi wa Mungu. Nataka kusema hivi, kuna kitu anataka kufanya tofauti mwaka huu, anataka kubadilisha katika maisha yako mwaka huu tofauti. Support your program na uweze kuona kwamba Mungu atakuwa baraka kwako, milango itafunguka, Bwana atakupanulia mipaka kwa kazi yako, kwenye biashara mambo yabadilika. Mungu akubariki sana. Napotamatisha, nataka tuombe na wewe. Nataka ufunge macho yako popote uliko, wacha tuombe na wewe. Baba, ni katika jina la Yesu. Ni wakati nzuri Mfalme Kristo. Nimeanza na wewe mtakatifu haya mafundisho Mfalme Kristo. Napotamatisha Yesu rehema, watazamaji wangu Mfalme Kristo, watoto wako popote waliko. Yesu unawajua kule ambapo Yesu Yehova Redeemer, kule waliko unawatazama, unawajua. Yesu, ninaombea popote waliko. Yesu, huenda kuna mmoja ama mwingine akona changamoto chungu nzima, huenda kuna changamoto za magonjwa. Ninataka Bwana majeshi, achilia afya kwao, achilia uponaji. Huenda mtakatifu wanapitia Bwana changamoto za magonjwa, wanaugua ulcers, wanaugua tumbo, wanaugua kifua, wanaugua mgongo. Yesu wa ajabu, wanaumwa na macho, wanaumwa na vichwa. Ninataka Bwana mtakatifu na kuinua mkono wako kwenye madhabahu. Ninataka Yesu wa rehema, Jehova glory, Mungu tenda miujiza, Baba tenda miujiza, achilia uponaji kwao, achilia uponaji kwao. Yesu wa ajabu, ni neema ya uponaji. Hiyo familia inapitia changamoto, mama mkwe na msichana mkwe wamekosa kuelewana, ni kwa sababu ya ushirikina. Huyo mama ukamguse, huyo mama ukambadilishe, huyo mama umtembelee usiku wa leo, akaweze kubadilika, aweze kukombolewa, ili kijana wake Bwana aweze kuishi vyema na msichana wake mkwe. Yesu wa ajabu, Almighty Father, hiyo roho ya kiuchawi, roho ya kumiliki madhabahu za kiuchawi, oh Yesu wa ajabu, ninatumana nguvu mahali pale kwenye huyo mama baina yake na kijana wake Bwana na msichana wake mkwe. Baba yangu, ikaleta amani, ili ikapatikana amani baina ya mama na msichana mkwe na kijana wake, in the mighty name of Jesus. Kila roho ya kiuchawi, kila roho ya ushirikina, Yesu wa ajabu, Almighty Father, ndani ya huyo mama, ile kiburi imejaa ndani mwake, ndani ya huyo mama, Yesu tembelea Bwana Yesu wa ajabu, ukamtembelee, akombolewe. Yesu wa ajabu, akombolewe, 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 ili huyu kijana Bwana aweze kuishi Bwana pamoja na mkewe katika njia ya amani na upendo. Yesu, kila chuki, kila uadui, kila fitina unaotokana na mama baina yake na kijana wake pitia kwa msichana mkwe, akimzingizia na kumbambikia mambo ambayo sio ya kweli, kwa sababu ya kuhitaji huyu msichana mkwe akubali kumiliki uchawi na ushirikina. Mungu, achilia roho ya ukweli, achilia roho ya kufunua ukweli, ili Bwana huyu kijana mkewe waishi kwa amani, in the mighty name of Jesus. Baba, tenda miujiza mchana wa leo, tenda miujiza mchana wa leo, tenda miujiza mchana wa leo. Majina yao unawajua Baba, teremuka mahali pale, teremusha Bwana, tumana roho wa Mungu, tumana roho wa Mungu. Yesu, badilisha huyu mama in the name of Jesus. Maandiko inasema mtakatifu katika kitabu cha Matthew 19:26 ukasema kwamba yale yote ambayo sisi hatuyawezi bali kwako inawezekana. Huyo mama badilike, huyo mama akombolewe in the mighty name of Jesus, ili Bwana kijana wake Bwana pamoja na msichana wake mkwe wakapata kuishi kwa amani, wakaweza kuishi kwa upendo, ili uchochezi na fitina wa adui ambayo imejenga mnara, imejenga Bwana mtakatifu mizizi katikati yao, ili ikaweza kutoka. Bwana Mungu, leta ukweli ikajulikane. Bwana, kuna jambo ambalo linaloendelea, yale yaliyofichika Bwana ikafichike. Huyu mama akombolewe, huyu kijana ajue ukweli. Ninajua huyu kijana amesikiza mama yako muda mrefu, ndiposa mke hajakuwa na familia, mkeo kila mke akileta amekuwa akiondoka, but this time round hii ujumbe amenipa Bwana mchana wa leo. Yesu, ukafungua huyu kijana macho ili apate mke waishi naye kwa amani, ile uchochezi na ile fitina, ile uongo anayepewa na mama yake ikajulikane Bwana, na wakombolewe, macho yao yafunguke, ili Bwana hiyo ndoa ikapate kudumu na kuweza kunawiri na kupata kuendelea, in the mighty name of Jesus. Asante baba yangu. Huyu mgonjwa tembelea, huyu mgonjwa kamguse, apokee uponaji popote yuko. Mungu kamponye, ponya magonjwa, kila magonjwa yote popote wako nabii, waponye wagonjwa, ponya tumbo zao, ponya miguu, ponya uchawi aliyeruka mtakatifu, mapepo zote aliyorushiwa huyu kijana aliyerushiwa uchawi, huyu msichana aliyerushiwa uchawi, ili akapotelee mjini, ili asiwahi rudi nyumbani. Ninataka Bwana utembee, gusa huyo msichana, gusa huyo kijana. Yesu wa rehema, Almighty Father, kamponye ili aweze kurejea nyumbani in the name of Jesus. Wale biashara imekwama, Mtakatifu Jehova Redeemer, hawajui watenda nini, fufua Hizo biashara, fufua hizo biashara, fufua hizo biashara in the name of Jesus. Fufua hizo biashara katika jina la Yesu. Baba, tenda miujiza, Baba, tenda miujiza, Baba, tenda miujiza, Baba, tenda miujiza. Hiyo biashara Bwana ninaifufua kwa jina la Yesu, naifufua in the name of Jesus. Hiyo biashara, Almighty Father, wanao wanakaza ombea, milango ifunguke, milango ifunguke in the name of Jesus, milango ifunguke, wakapate ajira, wapate kazi in the name of Jesus. Asante Bwana, asante Masia, asante Mwokozi Mtakatifu, utakapotenda nitakushukuru na kuinua. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Asante Bwana, mchana wa leo jina lako Bwana litasalia kuwa Bwana, jina lenye nguvu na uwezo. Mamlaka ni yako, ushindi ni wako, sifa ni zako. Tawala Jehova, onekana udhihirike, na ni katika jina la Yesu ninaomba na hata na kuamini, amen. God bless you. Mtazamaji wetu, Mungu akubariki na kubariki sana na kutende mema. Karibu sana na karibu tena kesho kwenye ibada yetu. Utakapokuja, utakuja mahali hapa na tutasema sana mengi na Mungu atakutendea. Ukiwa na magonjwa, mtoto wako ni mgonjwa, ndugu yako ni mgonjwa, mama yako ni mgonjwa, kazini yako ni mgonjwa, jirani yako ni mgonjwa, wabebe kesho walete kwenye ibada hapa Adonai Riverbank, Tasia Riverbank Asasa Academy. Fika mahali pale, piga hiyo namba na utafika hapa, na mgonjwa utakayemleta hapa atatoka akitembea. Kama haujawahi ona miujiza, utaona na macho. Lete hapa, mbebe, mlete hapa na atatoka akitembea. Mungu akubariki. God bless you. God bless you. God bless you. Mungu akubariki sana. Amen.